Asubuhi kwanza. Mimi naitwa Nsajigwa, kocha msaidizi wa Namungo. Tupo Mwanza, tumefika juzi. Nafikiri si maandalizi yetu yanaenda vizuri kwa ajili ya kushindana na wenzetu wa Singida Fountain Gate. Tunajua mchezo utakuwa mgumu kwa sababu kwanza ya nafasi ambavyo tupo kwenye msimamo wa ligi, afu kingine Singida wamekuwa hawajapata matokeo muda mrefu na wana mabadiliko ya makocha. Kwa hiyo unajua timu inapobadilisha makocha muda mwingi wachezaji wanakuwa wanapata morali fulani, lakini sisi hicho hakitupi nani shida kwa kuwa tumeshajiandaa kwa ajili ya kushindana nao. Tunajua nini ambacho wao wanakifanya, uwezo wao tunaheshimu na ina mapungufu yake. Kwa hiyo tumejiandaa kwenye sehemu hizo kwa ajili ya kushindana nao ili kesho tupate matokeo.
Sawa mwalimu, Singida wapinzani wako hawako vizuri sana hasa mwaka huu, lakini pia hata Namungo kwa mwaka huu pia hamna wakati mzuri, umepata ushindi mechi moja peke yake. Hii inaweza ikaleta ugumu kiasi gani kwenye mchezo kutokana na performance kutokuwa nzuri? Yaani Namungo ambayo tunaifahamu bado haijafika kwenye ile peak ambayo inatakikana. Singida pia nao wame drop form. Unapata mechi hii aina gani kiufundi?
Mimi nafikiri kwa upande wetu sio kana kwamba sisi tumedrop sana ukiangalia, kwa sababu kama huu mzunguko wa pili tumecheza mechi nyingi away. Tumekuwa na matokeo ya draw na kupoteza. Kwa hiyo tunaona kama tunaenda vizuri. Kwa hatuwezi kuongelea Singida kwa sababu wapinzani wetu na wenyewe wana matatizo yao. Kwa hiyo ambacho nataka kusema tu kuna matatizo ambayo tulikuwa nayo ambao tumepata siku kama mbili tatu za kufanyia marekebisho. Kwa hiyo naamini kama nilivyotanguliza kusema awali kuwa wenyewe Singida nao wamebadilisha nani technical bench. Kwa hiyo kutakuwa na mwamko fulani. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa nzuri ambaye atatumia vizuri mapungufu ya mwenzie basi atapata matokeo.
Tunatamani kufahamu malengo ya Namungo kwa sababu Namungo walikuwa washindani sana misimu ya nyuma. Msimu huu hawako kwenye level ile ya ushindani wa kuwania nafasi za juu sana kwenye msimamo. Malengo ya Namungo msimu huu ni yapi?
Malengo ya Namungo yako ni yale yale, kuwa lazima sisi huwa tunahitaji tucheze kwenye top 4. Na ukiangalia points haziko mbali. Ya, ukiangalia mtu ambaye yuko nafasi ya 4 sasa hivi ana pointi 30. Na tuna michezo kama 10 hivi. Kwa hiyo lolote inaweza katokea na si ni tofauti ya pointi kama 7 hivi ambao ni mechi 2 plus. Kwa hiyo nafikiri malengo yetu nayo tukayafikia kama ambavyo umesema, kama tukitune kidogo, tukibadilika, tukianza kupata matokeo tutaweza tukafikia malengo yetu.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao mtawakosa kesho kutokana na sababu mbalimbali.
Yes, ya wapo kama Medi nafikiri atakuwepo kwa sababu ya Singida Fountain Gate na Namungo kwa sababu hapo kwa mkopo na Kevin mwingine ambaye tunamkosa muda mrefu ambao na wengine wako injured, lakini ambaye tulikuwa tunamtumia mara nyingi ambaye hayupo bado ana matatizo ya kifamilia ni Frank Domayo. Kwa hiyo ni baadhi ya wachezaji ambao tutawakosa kesho.
Bila shaka mechi mmeshaiandaa kwa zaidi ya asilimia 90 maandalizi ya mchezo. Wewe ni kocha, mapokeo ya wachezaji kwenye maandalizi ya kuwakabili Singida mazoezini wamepokea kwa kiwango gani?
Nafikiri always wachezaji wanapokea, kwa hiyo ni wao kwenda kutumia tu kwenye mechi ndio ambacho tarajia. Tunavyo train huwa wanapokea vizuri. Kikubwa ni kwa insist kwenda kutumia kile ambacho tumekifanya kwenye uwanja wa mazoezi kukitumia kwenye mechi. Umeona, ndio kikubwa hicho.
Una wito gani kwa mashabiki wa Namungo walioko Mwanza?
Siku zote tu waje kuisupport timu yao kwa sababu Namungo ni brand kubwa. Unaona, kwa kuungana pamoja nao waje kuisupport timu yao, timu pendwa ambayo inacheza mpira mzuri, waje kuisupport na waone mpira mzuri kesho.
Kwa majina naitwa Ayubu Idrisa Semtawa, ni mchezaji wa Namungo FC. Kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Singida Fountain Gate, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na technical bench pia wametupa mbinu zao kuelekea mchezo wa kesho. Kwa hiyo sisi tumepokea mbinu zao na tutaenda kuziwakilisha vizuri mbinu zao kesho.
Unazungumziaje pengine wapinzani wenu na namna ambavyo wenyewe mmejipanga kukabiliana nao?
Wapinzani wetu kwa matokeo hawana matokeo mazuri, lakini ukiangalia kwa performance yao sio mbaya kiasi cha kusema ni wabovu. Na sisi kesho tutaenda kuwafesi kama wapinzani ambao wa level yetu, yani wapinzani wa level ya juu. Kwa hiyo sisi kesho tutaenda kukabiliana nao vizuri tu, na tuna imani kesho tunaweza tukapata pointi 3.
Hizi timu zinapokutana kunakuwa na upinzani mkubwa sana. Na kimbinu, mmejiandaaje kwa win Singida ili mpate pointi?
Ya, sisi tumejiandaa vizuri kwa kabili. Kwenye swala la mbinu, technical bench ishafanya kazi yake. Kwa hiyo sisi kesho tunaenda kufanya kile ambacho tutaagizwa.
Wito wako kwa mashabiki wa Namungo?
Mashabiki wa Namungo cha kuambia ni kwamba hata kama wapo Mwanza na wengine ambao wako mikoa mingine na hususan Ruangwa, sisi kesho tuna kazi ya kuwafurahisha. Kwa hiyo tutawapa furaha inshallah.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.